Mkuu wa wafanyikazi katika afisi ya naibu rais Davis Chirchir na mwanablogi Dennis Itumbi wamepinga madai yaliyowasilishwa na mwanaharakati John Githongo ya kudukua mtandao wa IEBC ili kushiriki wizi wa kura kwa manufaa ya rais mteule William Ruto.
Naam, wakipinga madai hayo kwenye hati kiapo zao, Itumbi na Chirchir wameshikilia kuwa Ruto alishinda uchaguzi kwa njia ya haki.
Ben Kirui anaarifu zaidi.
Siku ya mwisho ya kuwasilisha majibu katika kesi ya kupinga uchaguzi wa tarehe 9 ambao tume ya IEBC ulitangaza William Ruto kama mshindi, upande wa rais mteule uliendelea kuwasilisha hati kiapo. Mwana blogu wa UDA Dennis Itumbi na mkuu wa waajiri katika afisi ya naibu rais Davis Chirchir wakijitetea dhidi ya madai ya kuhusika katika kuhitilafiana na mtandao. Kwenye hati kiapo yake, Chirchir amejiondoa kwenye madai hayo huku akikana kuwepo kwa vituo viwili vya kuhesabu na kujumulisha kura. Wakati huo huo, Chirchir anapinga kuwatambua wadukuzi 56 waliotajwa kushirikiana nao, akisema anamtambua tu mwanablogu Dennis Itumbi. Chirchir anaongeza kuwa jukumu lake lilikuwa tu kuhakikisha ushindi wa rais mteule William Ruto, wala hakuhusika na mfumo wa IEBC. Itumbi kwa upande wake anasema kuwa vituo vya kuhesabu kura vya UDA vilikuwa vya kuhakikisha kura zilizokuwa zinahesabiwa na IEBC zilikuwa zinaambatana na za maajenti wao kwenye vituo vya kupigia kura. Kulingana na Itumbi, Kenya Kwanza ilikuwa imetuma zaidi ya maajenti 46,000 kusimamia uchaguzi na wahudumu wa bodaboda 4,600. Itumbi pia anasema kuwa nia ya Kenya Kwanza haikuwa kutangaza mshindi wa urais bali kuhesabu kura, na jukumu la kutangaza mshindi ni la mwenyekiti wa IEBC. Akipuuzilia mbali madai ya John Githongo, Itumbi anasema kuwepo kwa kituo cha uchaguzi senta cha UDA ni tamthilia na hadithi yasiyoaminika. Chirchir na Itumbi aidha wameshikilia kuwa Ruto alishinda uchaguzi wa Agosti 9 kwa njia ya huru na haki. Githongo kwenye madai yake alikuwa amemtaja Dennis Itumbi na Davis Chirchir kama baadhi ya vikundi vya UDA vilivyokuwa vimejipanga vilivyokudukua mtandao ili kuiba kura kumwezesha rais mteule William Ruto kupata ushindi. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.